Zaidi ya kilomita 1200 kutoka Dar es Salaam, makao makuu ya GA Power TV mpaka kambini Nyarugusu. Niko hapa kwa ajili ya kufahamu masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na jamii hii ya watu ambao wanaishi katika kambi hii ya Nyarugusu. Mimi naitwa John Justin John Alet na hii ni GA Power TV. Kama ndio kwanza umepata muda na sisi, kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe kitakuwa kinakuhusu kwa kufanya hivyo utajipa uhakika na 100% za kupata habari na matukio mbalimbali. Bwana, nimebahatika kukutana na mzee wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba,
Wewe unatambulika kama mzee nani?
mimi naitwa kwa jina Mtambara Saidi, kabila la Mzoba Masanze, Mshulubangwe.
Ndio. Sawa sawa.
Naishi Kongo lakini niko mkimbizi kambini Nyarugusu.
Sawa sawa mzee wangu. Kuna jambo kubwa ambalo limenifanya nipate kuteta na wewe. Unajua taratibu huwa zinafanana, zina tofauti sana kwa makabila yetu haya. Sana sana labda kwa kabila lako. Hivi utaratibu wa kuoa kwenu nyinyi waga ukoje kwanza?
Sisi zamani za kale tulikuwa tunaoana kama gisi nilioambiwa na wazee. Yaani wazee ndio walikuwa wanatupendea wanawake,
Sawa sawa.
tunachukua wanawake. Wazee ndio walikuwa wanapenda hata kwa bure. Wakielewana wazee wa huku na huku tunaoana. Lakini kwa sasa hivi sio hivyo. Utaratibu wa leo sasa kwa kuoana sababu tunaoa inakuwa ni makubaliano ya mwanamke na mwanaume, sio eti ni pesa.
Sawa sawa.
Hapa kambini na Nyarugusu sio pesa, ni mapenzi tu. Tunaelewana, ila pesa baadaye inakuja, na kiwango cha pesa kinatokana na kila familia jinsi ambavyo inaotaka.
Sawa sawa.
Kiwango shilingi milioni 1, milioni 2, milioni 3, kila familia inakuwa.
We mzee umeoa?
Mimi nina wake wawili na watoto 20.
Hongera sana mzee wangu. Okay, katika hao wake wako wawili ulikuwa unatoa mahali labda shilingi ngapi ngapi labda?
Ni maelewano ya familia kwa familia.
Okay. Hakuna kiwango maalum kusema kwamba
Hamna kiwango maalum. Hamna kiwango maalum, ni maelewano wa familia kwa familia.
kuna
Hata kwa bure naweza nikaishi na mwanamke. Kwa mila na desturi yetu sisi. Hata kwa bure naweza nikaishi naye na nikazaa watoto hata 10.
kabisa na haina shida kabisa.
Haina shida kama mimi naheshimu ukweni kwangu.
Kuna kasumba ambayo ipo kwa vijana wengi sana saizi. Wanakimbia kuoa wakisingizia mahari kwamba ni kubwa, sasa kwa jamii yenu hii. Nyinyi kwenu swala likoje?
Huo ni uongo. Yaani ni makubaliano tu na mapenzi. Yaani ya mahari ni uongo. Yaani huo ni uongo.
Wasisingizie mahari.
Wasizingizi mahari.
Sawa sawa. Umepata bahati ya kuhusika kwenye video ya mwanamuziki Bin Justin KS. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia faraja sana. Tena nimependa sana.
Sawa sawa.
Na siku nyingine wazidi kuniita. Aidha kunikokota.
Pale kwenye video umehusika kama nani pale?
Pale kwenye video nimehusika kama mzee, kama mzazi, baba mtoto.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Basi sawa, neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanatazama GA Power TV, hususan wale ambao wako ughaibuni huko Marekani na sehemu mbalimbali, kitu gani ambacho unaweza kawaambia kuhusiana na hapa kambini Nyarugusu?
Naweza nikawaambia yani wao wanatusaidia tu kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Tukikosea wao wanatusaidia. Yaani wao wanatusaidia tu. Japo eti mimi nimeongea eti mahari, lakini inahitajika tu. Kila mzazi lazima ale faida ya mtoto wake.
Sawa sawa.
Hiyo ni kweli, mzazi lazima ale faida ya mtoto wake. Na japokuwa eti sio nyingi, ile kidogo. Na kama mimi sina, naweza nikawaomba wale kwa Marekani wao wanatusaidia hata kidogo.
Sawa sawa. Kwenye mabinti zako una mmoja ambaye tayari alishaolewa?
Na mmoja ambao aishachukuliwa.
Okay.
Aishachukuliwa. Aishaolewa, yani tuseme kuolewa ni mahari, lakini aishachukuliwa.
Aha. Kuchukuliwa hiyo ni mapenzi sasa, wamependana.
Wamependana, na ndio maana nimekuambia pale eti sisi hatuhitaji mahari, tunahitaji nini? Mapenzi.
Sawa sawa.
Yani wakipendana wanachukuana. Ndio mila za leo kwa sisi, kwa sababu mtoto na mtoto ndio wamependana. Ndio kwa leo. Na mtoto wangu kwa leo mmoja ashachukuliwa. Yani sijapata mahari.
Na uliridhia kabisa kama mzazi?
Nililizia kwa sababu walipendana. Nililizia kwa sababu walipendana, mtoto wangu alimpenda, lazima mimi naye nipende.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru kwa wakati wako. Mara mwisho unaitwa mzee nani vile?
Naitwa Mzee Mtambala Saidi.
Sawa sawa.
Babangu Saidi, mimi jina langu Mtambara.
Sawa sawa. Shukrani sana.
Asante sana. Mimi nashukuru.
Tumeweza kupata mawili matatu kutoka kwa mzee Saidi Mtambara ambaye yeye ametuelezea machache kuhusiana na swala zima la kuoa na kuoana. Umekuwepo mjadala mkubwa sana juu ya swala zima la mahari, hususan kwa ndugu zangu ambao wako Marekani. Nimeweza kufika hapa kuweza kupata dodoso kuhusiana na swala hili. Mimi naitwa John Justin Jonal na hii ni GA Power TV.